Jungle.
Kuwashukuru sana, nikianza na shukrani zangu za dhati sana kwa ndugu zangu madereva ambao mmetuwezesha.
Baada ya madereva kutoa malalamiko yao mbele ya serikali na viongozi wa vyama mbalimbali kuchangia, pamoja na katibu mkuu wa CHAWAMATA kuieleza serikali ifanye nini ili kutatua kero zinazoikabili sekta ya usafirishaji, Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako alipata wasaa adimu kutoa mrejesho wake mbele ya madereva, wamiliki na vyama vya wafanyakazi. Alikuwa na haya ya kusema.
Kuwashukuru sana, nikianza na shukrani zangu za dhati sana kwa ndugu zangu madereva ambao mmetuwezesha kufahamu changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yenu. Tunawashukuru sana kwa kueleza changamoto zenu kwa uwazi, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi madereva. Nanyi mmetekeleza jukumu lenu, mmeongea kwa kirefu na kwa uwazi kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili wafanyakazi madereva hapa nchini. Lakini niwashukuru pia viongozi wa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji nchini, kwanza kwa kushiriki katika kikao hiki ambacho nyinyi kikao hiki hatujawapa nafasi sana ya kuzungumza, lakini mmekubaliana na hali hii na mmeshiriki kikamilifu tangu mwanzo hadi mwisho, kwa sababu serikali ilikuwa na lengo la kuwasikiliza madereva, lakini tuliona kwamba mambo mengine ambayo yanalalamikiwa yanawahusu wamiliki wa vyombo. Kwa hiyo tukaona ni vizuri mkayasikiliza moja kwa moja. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao mmefika katika kikao hiki, lakini kipekee niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kakaangu Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kwa ufafanuzi, lakini pia na kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwasiliana kuhusiana na changamoto zinazowakabili wafanyakazi katika sekta ya usafirishaji. Nimshukuru pia mkuu wa mkoa wa Songwe, amekuwa pia hata aliniandikia na barua ya kunieleza changamoto nyingine tu ukiachilia mbali hili swala ambalo limekuwa likiendelea la magari kuchelewa na madereva kulazimika kukaa kwenye transit muda mrefu, na akaja na mapendekezo ya nini kifanyike ili kuweka wepesi wa madereva wanapokuwa mipakani kuweza kuvuka. Kwa hiyo nakushukuru sana. Nashukuru waheshimiwa manaibu mawaziri, naibu waziri wa fedha na mipango pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa kushirikiana katika jambo hili na kwa kutoa ufafanuzi. Lakini namshukuru pia Balozi Mgaza ambaye pia amezungumza vizuri kuhusiana na mambo ya nje. Lakini nimshukuru Mheshimiwa DC wa Kigamboni ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wenyeji wetu, mnafahamu sisi tuko Dodoma. Safari hii ya viongozi hawa wote tumekuja Dar es Salaam kwa sababu yenu madereva, baada ya kuonekana kuna haja ya kufanya mazungumzo na mashauriano, na tuliona Dar es Salaam ndio mko wengi zaidi, ni rahisi zaidi kuliko kama tungewaambia mje Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wote kwa kuitikia wito na kuweza kushirikiana nasi. Sasa nianze na haya mambo ambayo nimeyazungumzia. Kwanza niwahakikishie commitment ya serikali katika kufanyia kazi mambo haya ambayo nimeyazungumza, changamoto zinazowakabili. Naomba niwahakikishie kabisa kwamba zitafanyiwa kazi, na tumesikia kwa mfano naibu waziri wa fedha na mipango anasema tukitoka hapa kazi inaendelea, kikao kinaanza. Lakini tumemsikia naibu waziri wa mambo ya ndani naye amezungumza kuna mambo ambayo mara moja wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo swali lenu kwamba haya mambo yatafanyiwa kazi lini, yanaanza kufanyiwa kazi sasa hivi. Na mambo haya yana mengine kama mliozungumzia yanahusiana na masuala ya sheria, mengine yanahusiana na masuala ya mifumo, inabidi ifanyiwe tathmini na kuangalia namna bora zaidi ambayo lengo la kuweka mfumo ule litafikiwa, lakini bila kuleta usumbufu kwa watu ambao wanatumia mfumo. Sasa niwahakikishie kwamba hatua zote za mambo haya kufanyika itakuwa ni ushirikishwaji. Kwa hiyo mtashirikishwa kikamilifu ili kuweza kuyafanyia kazi. Lakini nianze na kuwasihi Ndugu zangu wamiliki wa vyombo vya usafirishaji, hapa madereva wameongea, lakini walikuwa wanaongea kwa hofu na wana wasiwasi na ajira zao. Niombe sana isitokee mfanyakazi yoyote aliyeshiriki katika kikao hiki akanyanyaswa kwa namna yoyote ile. Wameitwa na serikali ili watoe mawazo yao. Kwa hiyo kama ni makosa, kama ni hukumu, ije kwenye upande wa serikali na sio kwa madereva ambao wamekaribishwa kwenye kikao ili wazungumze changamoto zao. Na wasihi sana ndugu zangu, kwa sababu tukifanya vinginevyo tutakuwa hatujengi. Hata kama kuna tatizo, tusiporuhusu njia za majadiliano, ina maana tunakaribisha hujuma, kwamba mtu akiwa na tatizo, kwa sababu akisema anakuwa anaweza akaadhibiwa, basi akiwa na tatizo afanye hujuma, kitu ambacho kitakuwa kina afya. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tuweke hofu ya Mwenyezi Mungu mbele, na hawa wamesema kwa nia njema, na ninaamini wanayoyasema sio ya uongo, kwa sababu kama mtu naye anasema uongo, hata tutakuwa tunamshangaa lengo lake ni nini, kwa sababu tumekuja hapa ili tujenge. Kwa hiyo tunaamini yote waliokuwa nasema tena kwa hisia yalikuwa yanatoka moyoni. Kwa hiyo niwasihi yale ambayo mnapaswa kuyafanyia kazi, kama ambavyo serikali inaanza kufanyia kazi mara moja, na ya kwetu tuyafanyie kazi mara moja, lakini tusiwanyanyase au kuwachukulia adhabu kwa namna yoyote ile kwa sababu haya waliyosema. Sasa katika hoja ambazo wamezisema, wamezungumzia swala la watu kukaa mpaka miaka miwili hawajalipwa mishahara. Hilo ni jambo ambalo yani ni katika hata akili ya kawaida ni jambo ambalo yani unaona kama ni kitu ambacho ni nadharia, lakini wamesema, kwa hiyo ina maana lipo, kwa sababu kama lisingekuwepo asingesema, lakini ni jambo ambalo halikubaliki. Na katika hili mimi namwagiza kamishna wa kazi kesho akamkie kwenye hizo kampuni ambazo zimekaa miaka miwili hawajalipa mishahara, wakafanye kaguzi. Kwa hiyo hiyo ni kinyume na taratibu za masuala ya kazi. Huwezi ukamtumikisha mtu mpaka inafika miaka miwili mitatu hujamlipa kazi. Kwa hiyo naomba ukaguzi ukafanyike katika maeneo hayo ambayo yametajwa, ili basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini swala ambalo lingine nimelizungumza sana wachangiaji wengi ni swala la mikataba ya ajira. Kwa hiyo hilo pia nalo nimwelekeze kamishina wa kazi kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba mikataba ya ajira inakuwepo. Na katika hili naomba tuelewane vizuri pande zote. Kama mnavyofahamu, niko kwenye wizara hii ni mwezi wa tatu. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba pia huku nyuma zoezi la kuwa mikataba ya madereva, labda kuna namna ambayo elimu haikwenda vizuri kama inavyotakiwa, na kutokana na elimu kutokwenda vizuri, baadhi ya madereva wakawa wanapinga kuwa na mikataba. Kwa hiyo sasa sisi, kwa sababu mmeleta ni kilio na ni kwa mujibu wa sheria kwamba mtu anapokuwa anapewa kazi anatakiwa awe na mkataba wa ajira. Tutafanya ufuatiliaji, tunaomba ushirikiano wenu. Kutokana na aina ya kazi mnazofanya, ofisi zenu ni magari mnayoendesha, kwa sababu dereva huwezi ukategemea umkute amekaa ofisini asubuhi jioni. Kazi yake ni kuendesha chombo na anakuwa yuko barabarani. Kwa hiyo aina ya ukaguzi unaofanyika kipindi cha ukaguzi, mnakuwa mnatakiwa muwe na angalau nakala, maana mkataba wako unaweza ukapotea. Mtu unapenda mkataba wako original uwe nyumbani, basi uwe na angalau nakala ya mkataba wako wa ajira, ili sisi Wizara ya Kazi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Usalama Barabarani pamoja na LATRA ambayo sio mzimu, LATRA ile ambayo mlisema kwamba angalau hapo mnyonge mnyongeni. Kwa hiyo kwa kushirikiana na LATRA hiyo basi tuweze kufanya ukaguzi na kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao watakuwa hawana mikataba. Kwa hiyo hilo litafanyika leo ni tarehe 24. Angalau niwape watu wangu kama wiki mbili za kukamilisha maandalizi, alafu nianze zoezi rasmi za ukaguzi wa mikataba ya madereva ambalo litaenda sambamba na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo kwa hatua hii ni wasihi sana waajiri ambao hawajatoa mikataba kwa watumishi wao waendelee kufanya hivyo, na tutakapokuwa tunafanya ukaguzi, mnafahamu wakati wa ukaguzi utakapokutwa wamekiuka taratibu zile, Hatua zinazopaswa kuchukuliwa basi zitachukuliwa. Lakini nimeona pia kuna haja ya kuwa na mfumo endelevu wa kutoa elimu ili upande wa madereva wafahamu vizuri haki zao, wajibu wao, lakini pia kufahamu masuala kama hivyo wamezungumzia VTS, wamezungumzia LATRA na kadhalika, wafahamu vizuri kazi ya vyombo vyote ambavyo katika kazi zao wanakutana navyo. Hiki kina sababu gani, kwa nini kinafanya hivi, ili wakiwa na ile elimu ni rahisi hata kwenda kutoa ushirikiano, au kunapokuwa na mambo yanayofanyika kinyume na vile ambavyo imekusudiwa, kwa sababu inawezekana serikali imeleta utaratibu kwa lengo fulani, lakini katika kutekeleza kukawa na mambo mengine ambayo yanafanyika kinyume na malengo yaliyokusudiwa. Sasa huwezi ukayafahamu hayo kama huna elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana elimu itolewe. Ndugu zangu wa usalama barabarani, endelezeni elimu. Mmesikia hapa mambo ya matochi na kadhalika, kwamba tochi iwe pia live, akipiga kule na kwa dereva. Sasa haya yanatakiwa pia, ili waweze kufanya hivyo, muwe mmesajiliwa. Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine ni dhana, ukisema kusajili madereva pia kunakuwa kama na kusitasita fulani, lakini hata yeye aweze kutambua kwamba hiki chombo ina maana afahamu ni nani anayeendesha, awe na namba yake ya simu. Ndio hiyo mfumo ambao unaosema live unaweza ukawezekana. Haiwezekani ikawa live kama wewe hujatambulika. Kwa hiyo kuna taratibu nyingine ambazo serikali inakuwa inaweka kutaka msajiliwe, kutaka mtambulike, muwe na mikataba. Kwa hiyo tutaomba tuendelee kupeana elimu ili tuendelee kutoa ushirikiano. Lakini niwahakikishie swala la manyanyaso kwa wafanyakazi ni jambo ambalo halikubaliki, na mtu yoyote ambaye anawanyanyasa wafanyakazi, nchi hii haiwezi ikamvumilia. Hii nchi ni ya watu wote, tajiri kwa maskini, wanawake kwa waume, wazee kwa vijana, wote ni nchi yao, na kila raia wa Tanzania ana haki ya kufurahia maisha katika nchi yake na sio kupata manyanyaso. Kwa hiyo nishukuru kwamba viongozi wa vyama vya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameongea maneno ya hekima. Wameongea maneno ya hekima na maneno yenye utu. Lakini kama kuna miongoni mwao ambao wanafanya tofauti na haya ambayo wenzao wameyazungumza, serikali haitasita kuwachukulia hatua. Lakini mimi niwashukuru kwamba wamezungumza maneno ya utu na wamezungumza maneno ya kuonyesha kwamba wanawathamini. Lakini narudia, kama wapo ambao wanafanya tofauti na haya ambayo wawakilishi wa wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameyazungumza, serikali haiwezi kukubali kuona wananchi wake wananyanyaswa. Kwa hiyo swala la msingi, ndugu zangu, msijaze sana vitu kwenye vifua vyenu, kwa sababu inakuwa inafika mahali yani mambo yanakuwa ni mengi na hata unashindwa sasa ufanyeje, kwa sababu umeshaelemewa na hili, umeshaelemewa na lile. Kwa hiyo tunaomba tuwe tunapata taarifa kwa wakati kama hii ambavyo mmetoa ya kampuni kutolipa mishahara kwa miaka miwili. Kesho tunaanza nayo kwenda kufanya ukaguzi na hatua stahiki zitachukuliwa. Mnapokuwa na changamoto, tujenge utamaduni wa kuendeleza mashauriano na majadiliano katika tujenge utamaduni wa majadiliano na mashauriano ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amenipatia ya kusimamia masuala ya wafanyakazi, naomba kwanza niwasihi tushirikiane na tushirikishane pale ambapo kunakuwa na changamoto ambazo zinajitokeza. Niwasihi sana tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa katika nchi yetu, na hata sasa hivi tunazungumza Mheshimiwa Rais yuko nje ya nchi akiwa katika uzinduzi wa ile filamu ya Royal Tour ambayo nayo itaendelea kuleta wageni ambao na nyinyi ndio mtakuwa madereva mnawaendesha. Lakini inaendelea pia kuleta wawekezaji ambao katika uwekezaji kuna mambo mengi katika biashara. Kupitia uwekezaji wao watakuwa na mizigo ambao mtakuwa mnaisafirisha.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho nchi yetu inaendelea kuimarika kiuchumi na fursa hata kwenu nyinyi madereva zinaendelea kuongezeka kama ambavyo tumeshuhudia bandari yetu ya Dar es Salaam ikiwa na mzigo mkubwa zaidi kuliko katika vipindi vingine. Kwa hizo ni fursa ambazo sisi wa Tanzania tunatakiwa tuzipokee kwa mikono miwili na tuzienzi ili ziendelee kuwepo kwa sababu zitaendelea kutunufaisha. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kuendelea kufanya kazi, na mimi ni wasihi ndugu zangu, kwa sasa sijaona sababu ya kufanya mgomo kwa sababu mambo ambayo umeyazungumza yamepata ufafanuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa mpaka ametoa na namba yake ya simu ili kama kuna jambo ambalo linajitokeza. Ndio maana nimesema tusisubiri mpaka yawe mengi, la juzi, la jana, la mwaka jana, yote tu unayo. Kunapotokea matatizo basi tuyatoe na tuendelee kutumia vyama vyetu vya wafanyakazi. Na mimi niwaahidi ndugu zangu viongozi wa vyama vya wafanyakazi, nimepewa dhamana ya kusimamia vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nawasikiliza, kwa sababu ni mojawapo ya jukumu langu kusikiliza vyama vya wafanyakazi, kwa sababu vipo kwa mujibu wa sheria. Na niwasihi waajiri kuhakikisha kwamba wanatoa fursa kwa vyama vya wafanyakazi kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Niwasihi pia waajiri waruhusu njia za majadiliano na mashauriano katika sehemu za kazi. Kwa sababu kwa kufanya hivyo ndiyo tunaweza tukawa na tija. Mimi naamini baadhi ya madereva hapa wameongea kwa hisia kali sana. Sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu ya mambo ambayo wameyabeba ndani ya mioyo yao. Sasa unapokuwa na mtu wa namna hiyo katika taasisi yako, haina afya kwako, wala hakuwezi kuwa na tija unapofanya kazi na mtu ambaye ana kinyongo. Naomba sana turuhusu majadiliano na mashauriano katika kufikia mwafaka wa matatizo yanapotokea. Na mimi naamini hawa ni vijana, wengine wazee, wenye umri wa kati, lakini ni watu ambao wanajitambua na wana mapenzi mema na nchi yao. Na ndio maana wamezungumza vitu, ukiwasikiliza kwa undani, lengo wote tuna lengo moja la kujenga. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapiga maendeleo bila kuacha watu nyuma kwa namna yoyote ile. Kwa sababu wewe unaposonga mbele unapata chako, lakini unamsahau mwenzako, humlipi mshahara katika miaka miwili. Hilo jambo si sawa. Kwa hiyo masuala mliyozungumza yako mengi na nilikuwa nayaandika, nadhani nina kurasa nyingi ambazo nimechukua. Nisingependa kuanza kuzungumzia moja moja kwa sababu mengine yanahusu taratibu, kwa mfano za usafirishaji wa sumu. Mheshimiwa Mbarawa amelizungumza, lakini pia kuna kipengele ambacho kinahusiana na mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo haya sisi tumekuja kwa niaba ya serikali, mengine ambayo yapo nje ya watu ambao tuko hapa, niwahakikishie yote tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Na kuhusiana na idara yangu ya kazi, huwa inafanya kaguzi za mara kwa mara, hilo ni wahakikishie nitalisimamia. Na ninashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo katika kipindi cha katika bajeti yetu ya Wizara ya Kazi ambayo ilipitishwa bungeni siku ya tarehe 13 mwezi wa 4, tumeongezewa bajeti ya uendeshaji katika wizara hii, kwa sababu mojawapo ya changamoto za maafisa kazi ilikuwa ni fedha kwa ajili ya kuwezesha kwenda kufanya kaguzi sehemu za kazi. Kwa hiyo bajeti yetu imeongezwa, angalau sasa nitahakikisha kwamba na kazi inafanyika maradufu ya kuweza kufikia maeneo ya kazi. Swala lingine ambalo umelizungumza kwa kirefu ni swala la mishahara, kiwango cha mishahara. Na hili swala nadhani hata kwenye viongozi wenu wa vyama vya wafanyakazi pia katika michango yao wameligusia kwamba ni muda mrefu tangu kima cha chini cha mishahara kwenye sekta binafsi kilipoongezwa. Naomba niwaarifu kwamba utaratibu wa kuongeza mishahara katika sekta binafsi, tunakuwa na bodi ambayo inaitwa ni bodi ya mishahara katika sekta binafsi ambayo ilikuwa haipo. Bodi iliyokuwepo uhai wake ulikuwa umeisha kama miaka 5 iliyopita, Lakini niwape taarifa kwamba katika kazi ambazo nimeanza nazo katika wizara ni kuunda hiyo bodi ya mishahara, na nilizindua rasmi tarehe 12 mwezi wa 4. Kwa hiyo bodi hii kazi yake ni kufanya tafiti kuhusiana na hali ya kiuchumi, hali ya maisha, na bodi hii inapofanya kazi inawashirikisha waajiri, inawashirikisha wafanyakazi na inaangalia masuala mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo tayari bodi hii iko kazini, naomba mtoe ushirikiano kadri ambavyo bodi hii itahitajika. Ikishamaliza kufanya utafiti itakuja na mapendekezo kwa ajili ya kima cha chini cha mishahara kwa sekta mbalimbali ikiwemo na sekta ya madereva. Kwa hiyo mnapouliza kwamba haya mambo yatafanyiwa kazi lini, mengine yanaendelea kufanyiwa kazi kwa sababu tayari hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali inawapenda na inawathamini sana, na masuala yote ambayo mmeniandikia kwenye barua na haya ambayo mmeeleza hapa tutayafanyia kazi. Mengine kazi imeshaanza kufanyika na mengine ambayo mmeyawasilisha leo tumeyasikia, tutahakikisha mara moja tunaanza kuyafanyia kazi. Lakini kubwa, mnapataje mrejesho? Tutaenda kuangalia ile kamati mnayosema ya majadiliano iliyokuwepo, basi angalau tuwe na utamaduni, tuweke utamaduni wa kuwa tunakutana, kwa sababu kama mnavyosema haya ni mambo ya muda mrefu, kwa jinsi ambavyo mmewasilisha hapa kwamba mlianza kuyatoa tangu mwaka 2015. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini katika utatuzi wa mambo kwa njia ya majadiliano na mashauriano, naamini kwamba hakuna kitakachoharibika, hata kama jambo litakuwa ni gumu, lakini kupitia majadiliano na mashauriano, kwa sababu mtu anaweka mezani hali halisi ilivyo. Kwa hiyo naamini kwamba tunaweza tukapata ufumbuzi na sekta yetu ikatulia, kwa sababu hii ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kujenga uchumi bila kuwa na sekta ya usafirishaji iliyo imara. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, wala hakuna sababu yoyote ya kufikiria kufanya mgomo. Serikali ipo na itafanyia kazi masuala haya ambayo mmeyazungumzia, na hatua mtaziona zikiwa zinachukuliwa kadri ambavyo serikali inafanyia kazi. Nirudie kwa tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu imeandika historia ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke ambaye kwa kweli Mheshimiwa Rais ameonyesha kabisa kwamba ni kiongozi shupavu, kiongozi hodari, mchapakazi, kiongozi ambaye anatafuta fursa kwa wananchi wake kwa namna yoyote ile ambayo anaweza kuhakikisha kwamba analeta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo haitapendeza kuanza kufanya migomo wakati serikali ipo na serikali iko tayari kusikiliza na kutatua matatizo ya watumishi. Ninaamini kabisa sisi wote tuliokaa hapa mezani, kama Mheshimiwa Rais hapa hataona tunachukua hatua, hawezi akatuacha. Ni rais ambaye anaangalia na kuchukua hatua kwa wale ambao wanazembea. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono kwa kufanya kazi kwa bidii kama kauli yake inavyosema, kazi iendelee. Kwa kutumia kauli mbiu hiyo, mimi niwaombe kesho tarehe 25 mwezi wa 4 kazi ya zoezi la usafirishaji iendelee. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hiyo naona kuna mikono, naomba ndugu zangu, kwa sababu nimefunga kikao, kama kuna masuala mengine tutaendelea kuongea.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.